Madactari bingwa 12 wa Tanzania ambao hawa wanapelekwa kule Zambia kwa ajili ya kutoa huduma za kitabibu kwa watoto wenye maradhi ya moyo, ikiwa ni sehemu ya kuendeleza tiba utalii, lakini pia uhusiano mzuri baina ya nchi hizo mbili. Joyce Mwakalinga amehudhuria mkutano wa waandishi wa habari mapema hii leo wakati taarifa hiyo ikitolewa. Joyce, imeelezwa kwamba madaktari hawa wanatarajiwa kuondoka lini hapa nchini kuelekea huko Zambia?
Asante sana. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa katika mkutano huo kati ya naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel pamoja na baadhi ya wataalamu ambao ni madactari bingwa kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ni kwamba tayari wameondoka kuelekea huko na wanatarajiwa kukaa kwa muda wa wiki moja, ambapo watakuwa wakifanya shughuli mbalimbali, na moja ya lengo kubwa ni kudumisha ama kuendeleza uhusiano ambao umekuwepo baina ya nchi hizi mbili. Lakini pia mambo mengine ambayo wameyazungumza ni pamoja na kwamba sasa hivi tayari kutokana na teknolojia pamoja na miundombinu kuboreshwa hapa nchini, basi hii ndio sababu kubwa ambapo huduma za kibingwa zimekuwa zikitolewa mara kadhaa, na wakati mwingine wapo wagonjwa kutoka nje ya nchi ambao wamekuja kutibiwa hapa nchini, ambapo ni tofauti kabisa na awali ama katika kipindi cha nyuma ambapo Watanzania wamekuwa wakienda kutibiwa nje ya nchi, lakini sasa wao wanakuja huku. Kwa hiyo wameona kwamba walipokea wagonjwa kama 15 hivi kutoka huko nchini Zambia, na wakaona basi ni bora waende wakafanye huduma hiyo katika nchi hiyo, kwa maana ya kuwafuata huko waliko. Basi tupate kusikia walau kwa kifupi tu moja ya madactari bingwa ambaye amezungumza wakati akitoa taarifa hiyo kutoka taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Timu ya madactari 12 watakuwa Zambia kwa wiki nzima na watafanya upasuaji wa watoto wadogo wenye chini ya umri wa miaka 15. Tunatarajia kuwafanyia watoto 10 kule Zambia, na vile vile tutapata wagonjwa ambao watakuja huku, wale ambao watashindwa shindikana au matatizo yao yatakuwa ni makubwa kiasi. Kwa hiyo watakuja kwenye taasisi yetu na watafanyiwa upasuaji. Mpaka sasa hivi kwa nchi tu ya Zambia tumeshapokea zaidi ya wagonjwa 15 ambao wamekuja. Kwa hiyo kwenda kwetu kule itakuwa ni chachu kabisa ya kuongeza watu, kwa sababu watu wanaenda kuona ni nini Jakaya Kikwete inachokifanya.
Serikali ilipowekeza kwenye eneo la plastic surgery, kwa maana ya upasuaji wa kurudisha muonekano wa awali, maana yake ni nini? Ni kwamba ilikuwa ni kusaidia wale watu waliopata ajali mbalimbali wakapoteza muonekano. Mtu mwingine anapata ajali, inatoka hii lips ya juu yote inaondoka, inabaki meno ndio yako nje na hayajapasuka. Kuna mtu mwingine anakatwa, inakuwa imekatwa. Tunafanyaje tumrudishie ule muonekano wake wa kwanza? Watanzania wengi walikuwa wanaondoka Tanzania wanaenda kufanya hayo marekebisho na hizo plastic surgery, wanapeleka fedha Uturuki, India na nchi zingine, na wanapunguza dola ndani ya nchi yetu. Sisi maprofesa wetu hapa na waziri wetu wa afya na rais wetu, kwa nini dola iondoke wakati tuna uwezo wa kuzuia?
Basi ilikuwa ni taarifa hiyo kuhusiana na madactari hao bingwa ambao wamekwenda nchini Zambia kwa ajili ya kutoa matibabu hayo ya kibingwa. Lakini pia naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel aliamua kutumia fursa hiyo pia kutoa ufafanuzi kuhusiana na marekebisho hayo ya kimwili ama plastic surgery, kutokana na baadhi ya watu kuwa wakijiuliza wakati mwingine kwamba kwa nini huduma hiyo imeanzishwa, ambayo sehemu kubwa ambayo imekuwa ikivuma ni wanawake kwenda kurekebisha ama kuongeza maumbile yao. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa wakijiuliza baadhi ya Watanzania, na hivyo basi Dr. Mollel akaamua kutumia na fursa hiyo wakati wa kutoa taarifa hiyo kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na kwa nini huduma hiyo imekuja hapa nchini na namna ambavyo inafanyika. Jina langu ni Joyce Mwakalinga. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na jambo hilo, ungana nasi katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo kupitia UTV ya Azam TV.
Asante sana Joyce kutoka hapo makao makuu ya nchi.